إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Naam, leo insha Allah kipindi hiki labda kwa leo itakuwa ni cha mwisho katika kutaja asbabu, yani kutaja zile sababu. Ziko nyingi, hatuwezi tukazimaliza, lakini tunataja zile ambazo mara kwa mara huwa zinatokea. Na inshallah katika vipindi vijavyo tutazungumzia utatuzi. Sasa tunataja lile tatizo na njia, yani zile tiba za kutatua. Sasa tumetaja sababu na kutatua. Sasa yakishajitokeza yale matatizo, sababu ni ipi? Ni kula sana kwa mfano. Kwa hiyo tiba yake ni nini? Itakuja. Sasa kuna sababu nyingine hapa tunataka tuitaje nayo ieleweke kwamba nayo pia inaleta matatizo, inaleta migogoro katika maisha ya ndoa. Nayo ni nini? Ni kule mwanandoa albu'du walinhirafu an muqawamati saadati zawjia, ni yule mwanandoa kuwa mbali na kupinda kutokana na vile vitu vinavyosimamisha furaha za ndoa au furaha ya ndoa. Kuna vitu ambavyo vinafanya ndoa iwe yenye raha, ndoa yenye furaha, isiwe na matatizo. Kwa hiyo mtu akiwa yuko mbali na vitu hivi, ikawa amepinda na vitu hivi, hanavyo, yuko mbali navyo, basi ni sababu mojawapo nayo hii ya kufanyaje, ya kuleta matatizo katika ndoa. Naam. Na nasaha za dini ya Kiislamu tukufu zinadhamini raha na furaha ya ndoa kwa pamoja. Nini? Kwa pamoja. Yani nasaha za Kiislamu. Nasaha, kuna nasaha alafu na kuna na misingi. Kuna misingi ambayo imewekwa na dini ya Kiislamu na nasaha zinazotolewa na dini ya Kiislamu. Vitu hivi vinadhamini kitu gani? Raha ya ndoa kama vitatumika, ile misingi kama itakuwepo na zile nasaha zikifanyiwa kazi, basi hivi vitu hivi vinadhamini ndoa kuwa ya furaha, maisha ya ndoa kuwa mazuri. Wa hadhihi al-usus wal wasaya al-karima tu'tabaru labinat dharuriya fi binai usrati muslima hadia saida mustaqirra. Hii misingi na nasaha unazingatiwa au vinazingatiwa hivi vitu kuwa ni matofali ya lazima kabisa katika kutengeneza familia ya Kiislamu iliyotulia, katika kutengeneza familia ya Kiislamu iliyotulia tena iliyokuwa njema, yenye utulivu wa hali ya juu. Wa indama tanqusu wahida au aktharu min hadhihi al-usus fa inna an-nakida yatasarrabu wa bisur'a ila hudui al-usra. Ikipungua moja au zaidi ya moja miongoni mwa hii misingi, basi balaa linapenya taratibu kwenye huu utulivu wa nyumba. Yani kwamba Utulivu utakuwa haupo, balaa litakuwa linapenya taratibu. Kwa mfano, fadharbu rajuli zawjatihi, kwa mfano dharbu rajuli zawjatihi, kumpiga mume mkewe. Kwa mfano mwanamke, yani mwanamke kupigwa na mumewe au kumpiga mwanamume mkewe, duna sababi yabihu au yubihu dhalik, bila sababu ambayo inalihalalisha hilo. Tumesema kuwa mbali na kupinda kutokana na vitu vinavyosimamisha nini? Furaha ya ndoa, ndoa yenye furaha, yani kwamba ni kufuata ile misingi iliyowekwa na sheria ya Kiislamu, misingi kwamba mke wako kaa naye hivi, usikae naye hivi. Wewe ukaiepuka ile misingi, ukafanya unaoyajua wewe mwenyewe. Ndio ikaja tukazungumzia hapo kwamba fadharbu rajuli zawjatihi, mwanamume kumpiga mkewe bila sababu inayopelekea hilo, sababu inayohalalisha kupigwa. Maana kupigwa kupo, lakini kuna utaratibu wake maalum. Baada ya nini ndio apigwe mwanamke, akifanya nini, na kipigo chenyewe ni kipigo cha vipi? Kwa hiyo kumpiga mume, kumpiga mkewe bila sababu ya halali, bila sababu ya halali, min asbabi, ni miongoni mwa sababu za kuleta machafuko nyumbani, min asbabi shiqaq wal khilaf, kumpiga mume, kumpiga mkewe bila sababu ya msingi ni miongoni mwa sababu zinazoleta mchafuko nyumbani, zinazoleta migogoro nyumbani. Wayulhaqu bidhalika hajru zawji li zawjati, kwa sababu jambo hili linapelekea mwanamke akishapigwa na mumewe, mume amekasirika, pia inakuwa pia ni sababu ya kumhama nani? Ya kumhama mkewe. Maana amekuudhi, umempiga ule usiku, unaweza tena ukamwambia nipe unyumba mke wangu. Hapo ni hasira pia. Kwa hasira utaona huku kumpiga pia hakutoshi, na naondoka sasa kitandani, ndalala kwangu chumbani, chumba chingine. Unaona bwana. Kwa hiyo hali hii wa adamu itaiha huquqiha aljinsia. Kwa hiyo akishaondoka pale, kama mke alikuwa anataka haki zake za kimsingi, lakini anataka unyumba, atakuwa hapewi, haupati. Mume kakasirika, inakuwa ni sababu hii ya kunyimwa haki zake za kijinsia. Fatara rajula yajuru zawjatahu shuhuran, utamuona mwanamume anamwahama mke wake labda miezi miwili, mitatu, minne, mitano, mwanamume halali na mkewe. Au ya'khudh haqqahu minha thumma yatrukuha duna an tasila ila dharwati istimta'iha. Subhanallah. Au mwanamume huyu anachukua haki yake, anampa huyu mwanamke haki yake hiyo ya unyumba, lakini anamwachia yule mwanamke kabla hajafikia kilele na yeye. Hapa mimi naongea na watu wazima, mnanifahamu. Yani anaweza akamuingilia mkewe, lakini akishakidhi haja yake yeye, mwenzake bado akamuacha mwenzake, bado anasapa, anahangaika, anataka naye amalizie haja yake, lakini inashindikana, mwenzake kashaondoka, kashashuka kwenye mtambo. Na Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Kwamba mtu asimuingilie mkewe kama vile mnyama. Kwanza kuwe na mukaddimat, vitangulizi, yani romance, mudaaba wa mulaaba, ili kulainisha ambavyo vinataka vilainishwe. Na ni kweli ni kumwandaa mwenzako mpaka vile vitu ambavyo vinataka kufanya kazi vimeshalainika, ndio na wewe unaingia pale. Hakuna kuchubuana, hakuna kuumizana. Hii ni tiba nayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu basi ukishafanya tendo la ndoa na mkeo, ukimaliza wewe, yeye hajamaliza, usiondoke pale, basi ubaki ufanye namna zozote mpaka naye amalize. Lakini sasa ikitokea hali kama hii, mtu hafanyi hivyo kwa sababu yani kama amwadhibu yule mke, tena amempiga bila ya sababu ya msingi ya kisheria, alafu ili amuudhi zaidi anamuingilia, anamuomba unyumba, alafu anamaliza haraka haraka. Akimaliza mwenzake bado hajamaliza, yeye anamwacha. Sasa angalia hapa, hapatakuja mgogoro hapa. Gogoro halitokuja.
Na yote ni kutokana na kukaa mbali na ile misingi na nasaha zinazotolewa kuhusiana na mambo haya ya ndoa, yani mambo ambayo yataleta furaha katika ndoa. Naam, kwa hiyo huyu nani huyu? Huyu mwanamke anayefanyiwa hivyo, Anayefanyiwa hivyo, yani farajul kama annahu yaqdhi watarahu min imraatihi fayajibu an yasila maha ila ghayatiha. Yani mwanamume anatakiwa kama anavyokidhi haja yake kwa mwanamke mke wake, na yeye pia asubiri huyu mwanamume mpaka mwanamke naye akidhi haja yake min alliqai kabla an yansarifa. Wa hadhihi nukta hii min ahami wa akhtari alasbab alkhafiya allati tuqallibu hudu alusra ra'san ala aqbi hatta wa in lam tusarrih bihi azawja. Mwanamke anataka afike mwisho na yeye, na hakuna kitu kinachomuudhi mwanamke kama hiki. Ni jambo hatari mno hili, min ahami, ni katika mambo muhimu mno, wa akhtar asbabu alkhafia, na ni miongoni mwa sababu zilizokuwa hatari mno zilizojificha ndani. Maana mwanamke hasemi, hazitoki nje, hasemi, lakini ni sababu moja yani ya hatari sana katika sababu ambazo zinaweza zikaharibu nyumba, zikaleta migogoro katika nyumba na nyumba ikaharibika. Mwanamke hasemi, bali waqad la tusarih bihi abadan, inawezekana mwanamke asiseme milele. Naam, fi hayatiha zawjia, katika maisha yake ya ndoa. Fayadhallu sabab mustatira la tajharu bihi, la tujhiru bihi almar'a, sababu inakuwa imejificha, mwanamke hafanyeje? Sasa hapa tatizo litakalojitokeza hapa, kwa sababu mwanamke lazima hiki kitu anakitaka ni kitu cha kimaumbile. Migogoro hapa lazima migogoro itatokea, kwa sababu atakuwa hana raha. Hata vile alivyokuwa akiishi na wewe mwanzo, upendo na nini, utakuwa haupo, kwa sababu haki yake ya msingi ambayo ni muhimu sana kama tulivyosema, alafu ni hatari mno, haipati. Na wako wanaume eti amkomoa mkeo kwa kupitia hivyo, kumbe ajikomoa mwenyewe, huweza akaporochoka huyo. Lakini msifanye hivyo, ittaqullah, muogopeni, ittaqina Allah, muogopeni Allah, ittaqina Allah, muogopeni Allah jalla waala. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo, usimpige tu mkeo bila sababu. Maana wampiga una chuki na mke wako, pengine siku ile ndio alikuwa ana hamu kweli kweli, sasa ndio kama hivyo, hapati yale mambo, unamhama miezi, hapati hayo mambo. Na unajua jambo hili lilivyo, ni jambo la kimaumbile. Kama vile mtu amekosa chakula, sasa ana njaa, atafanya nini? Mtu amekosa maji ya kunywa, ana kiu, atafanya nini? Mtu umemfungia sehemu, hapati hewa ya oxygen. Maana mpaka utafakari, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata, uangalie mwisho wake utakuwa nini. In kana khairan basi fanya, wa in kana sharra fanta. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na kipindi chetu cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Waltimasu rajuli li akhta'i wa naqaisi zawja au inadi zawja wa adami ta'atiha li zawjiha wa taqsiriha fi haqqihi wa imtinaiha anhu ila akhir ma dhakarnahu fi al-fasl al-awwal min kitabina hadha min al-asasiyat allati tadhmanu lizawjayn as-sa'ada wal-istiqrar wal-hana wal-bu'd an wahid au akthar min hadhihi al-asasiyat yaftahu baban au akthar min abwab an-naqd wash-shaqaq wal-khilaf. Naam, kwa muhtasari ni hivyo. Mambo haya yasipofuatwa, makosa yanayofanywa na mwanamume, yanayofanywa mwanamume, basi mambo haya yanaharibu nyumba, yanaleta matatizo katika nyumba. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini. Tupate mapumziko mafupi inshallah, alafu tutaendelea na kipindi chetu.